Karibu katika video ya leo ambapo tutarudi nyuma kidogo ili tuweze kuangalia ule ujenzi wa banda wa wale kondoo wetu wa kwanza wa kuanzisha ambao tulikuwa tumesema watakuwa kondoo 10 na ndume mmoja, na wale kondoo 10 watakuwa wa kike na tayari wako na mimba. Pia tutaangalia jinsi tulivyopanga ule mpangilio wa kujenga banda katika ile 0.1 acres. So tutaanza na hiyo shamba, alafu tutaenda hatua kwa hatua pamoja mimi na wewe ili tuone mpangilio vile ile banda ilijengwa. Ama ndume. Ram moja anaweza kuadhimu.
Lakini mota iko tu silent, inakata vizuri.
Iko silent. Karibu kwenye kipindi cha ufugaji wa Dorper bora mahali. So katika ile video iliyopita tulisema tutafanya video moja ya kuhusu mpango wa kujenga banda peke yake. So hapa hii ndio plan yetu. Sasa ile shamba tulisema ni 0.1 acres ni hapa. Hii yenye unaona hii ndio huo. So hii ndio shamba. Na hii hapa, hii ndio ile banda la kondoo ambaye tumepanga, tumeigawanya katika nyumba zingine tatu, 1, 2, 3. Na tulisema kila nyumba inaweza kuwahifadhi kondoo 10. So hapa kama unaweza ona hizi ndio kondoo. So hapa tuna kondoo 10 wa kike ambaye tayari wamepata mimba, na hapa tuna ndume mmoja. Na kama unavyoona tumemweka mbali kabisa na hawa kondoo wa kike. Hii jumba cha katikati tunatarajia kwamba saa ile hawa wanakondoo watazaliwa wataweza kukaa hapa. Ndio kwa sababu tulisema ni mzuri nyumba yenyewe iwe ya kondoo 30, kwa sababu tunatarajia hawa kondoo watazaliwa chini ya mwaka moja. So hii ndio mpangilio yenyewe vile iko. Hii ndio nyumba. Sasa wacha tuende kwa 3D uone vile inakaa. So baada ya kulijenga ndo hii nyumba sasa. Sasa nyumba ndio hii. Unaona hizi ni vifaa vya kukulia, hizi ni vifaa vya kukulia. Na nyumba yenyewe iko namna hii. So nyumba hii tumeijenga na mabati ili kupunguza gharama, lakini kumbuka wewe inategemea mazingira yako pale ambapo penye uko. Kama mabati ndo inapatikana kwa bei rahisi, sawa, tumia mabati. Kama zile magogo ama zinaitwanga slaves, zile huwa baada ya kutoa mbao, unaweza tumia pia hizo. Pia waweza kutumia mbao kama mbao zinapatikana kwa urahisi. Pia unaweza kutumia mti, zile zimewekwa vizuri. Pia unaweza kuijenga na mawe, unaweza ijenga na matofali. Ili mradi tu wewe inabidi uangalie kwanza nini inapatikana katika sehemu yako. Hapa nje unaweza ona tumeweka ua penye kondoo wanaweza ota jua, wanaweza toka nje, na pia kuna vifaa vya malisho hapa nje. Unaona hii imejengwa kwa namna ile unaweza weka nyasi na unaweza weka pia chakula hii ingine hapa chini. Hizi ni magenge za maji hizi nyeusi. Na kule ndani zile za rangi nyekundu pia ni vifaa vya kukulia zikiwa ndani. Pia unaona tumeweka nafasi kubwa ya hewa kuingia kwenye ile jumba. Kuna nafasi kubwa kabisa.
Na hawa ni kondoo wetu 10. So hii ni mpangilio mzuri sana kama uko na shamba ndogo na unataka kuanza na kondoo 10. So nyumba yenyewe inakaa hivi. Waona. Nakumbuka pia tulisema nyasi itakuwa inanunuliwa. So ile kitu tu mimi naona sijaweka hapa. Actually hii ni kipimo ya kupimia kondoo, na pia ni sehemu ambayo unaweza tumia kwa saa ile unawaosha. Lakini mimi nafikiri pia kwa wewe, kwa yako, kama bado una nafasi kama hii, pia unaweza jenga sehemu ndogo ya kuandalia malisho penye unaweza shaga, unaweza weka vifaa vya unaweza weka ile silage ukistore hapo ndo isinyeshewe. Pia unaweza weka tangi ya maji hapa ili usanye ile maji ya mvua ndo utumie kwa kondoo, na kwa hali hiyo inapunguza gharama. Hii nyumba tulisema tumewekea budget ya 200,000, lakini wewe inategemea ni nini inapatikana katika area yako ndo utaitumia. So wacha tuangalie mpangilio ya hii nyumba kwa uzuri, na pia ukitaka plan ya hii nyumba enda katika ile WhatsApp namba yetu na tutakutumia.